Sana. Sasa niombe Mheshimiwa Waziri utoe maelekezo kumwelekeza injinia wetu wa mkoa ndugu yetu Fadhili kwamba ni lini atapeleka umeme kwenye kitongoji cha Ndolo, kwa sababu kiko mjini kabisa lakini hakina umeme na kuna wakazi wengi ambao wameshafanya wiring. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu masuala mawili madogo ya Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Nakubaliana kwamba kuna haja ya kuharakisha ili mkandarasi huyu afanye kazi kwa pamoja katika vijiji vyote kwa mpigo, na nimepokea pia ushauri na maombi ya Mheshimiwa mbunge kwamba mkandarasi huyu pia apeleke umeme katika kitongoji hicho na jambo hilo linawezekana.
Mheshimiwa Maimuna.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii. Naomba kuiomba serikali, je, haioni haja ya kufanya review ya wakandarasi waliopewa kazi ya REA 3 round 2 kwa sababu wengi wanasuasua, akiwemo yule aliyepewa kazi katika jimbo la Newala vijijini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Maimuna kama ifuatavyo. Ni kweli ipo changamoto kubwa sana ya kuchelewa kwa miradi ya REA, na sababu iliyopo ni kwamba mikataba ambayo REA imeingia na wakandarasi ni mikataba ambayo inaweka bei fixed, na bahati mbaya katika kipindi cha mwaka mzima uliopita gharama ya vifaa hasa aluminium na kopa duniani imepanda kwa asilimia zaidi ya 137. Kwa hiyo jambo ambalo serikali imefanya ni kutafuta budget ya ziada kufidia ongezeko la bei za vifaa hivyo, na hadi sasa tumeongea na ofisi ya mwanasheria mkuu ili kufungua mikataba na kuirekebisha kwa kuzingatia mabadiliko ya bei hizo, na tunaamini kabisa kwamba hivi karibuni tutafanikiwa na miradi ile ambayo inakwamakwama kutokana na kutopatikana kwa vifaa itaendelea, na hili ni kwa nchi nzima.
Mheshimiwa Deo, jiandae. Mheshimiwa Sillo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi kuuliza swali dogo la nyongeza. Jimbo la Njombe mjini, kata ya Lugenge, kata kubwa, watu wengi, iko karibu kabisa na mjini. Mpaka leo hakuna umeme hata kijiji kimoja. Ni lini sasa serikali itapeleka umeme kwenye kata hiyo ya Lugenge?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeingiza takriban vijiji vyote vilivyobakia.